Hey friends, welcome again to my YouTube channel. Katika video ya leo napenda tuongee kitu kingine zaidi. Jana tumeongelea jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akakutoa kutoka kwenye vifungo. Specifically nilikuwa nimeongelea hasa vifungo vya kichawi kwa sababu hili ni tatizo kubwa sana sana katika nchi za Afrika, specifically Tanzania. Yaani Tanzania ni watu kama vile kila mtu, yani huyu anamfunga huyu, huyu anamfunga. Yani uchawi umekuwa kama chakula. Watu wanashindwa kuendelea, watu wanashindwa kufanya mambo ya maana, watu wanashindwa kusonga mbele, watu wanashindwa kufikia malengo ya maisha kwa sababu kuna watu tu wanaamua kwa roho zao ndogo kukufunga, kufanya hivi, kufanya vile, ili mradi tu kukustopisha au kukuzuia usiweze kufikia malengo ambayo Mungu amekupatia. Lakini katika mambo hayo yote ipo njia ya kuweza kutoka. Kama ambavyo nimesema jana, mwalimu mkuu wa mambo haya ni Roho Mtakatifu. Wanaweza wakakutesa kwa muda mrefu sana, wanaweza wakakufungia, wanaweza wakakulaani, wanaweza wakafanya kila kitu, lakini anapokuja Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu atakufundisha yote. Na ndio maana Yesu Kristo alivyokuwa anaondoka akawaambia wanafunzi wake, ninaondoka lakini nitamwomba Baba awaletee mwalimu ambaye atawafundisha yote, atawasaidia katika yote. Kwa hiyo kaa vizuri na Roho Mtakatifu, atakusaidia vitu vingi sana. Kama vile watu ambavyo wengi wanajua au maybe hawajui, uchawi mara nyingi huwa ni maneno. Uchawi, mtu akikufanyia uchawi manake amekuongelea, amekunuizia maneno. Na sasa mara nyingi wachawi au tuseme hayo magrupu ya kichawi wanapokutana, yani ni watu tu wenye roho mbaya. Nimesema wengi huwa ni ndugu wa karibu, wengi huwa ni ndugu, wengi huwa ni watu wanaokujua. Basi wakikutana huko kwenye magrupu yao, kila mtu ana mtu wake ambaye anaenda kumshitaki. Hii kitu nilisikiliza, ulikuwa ni ushuhuda dada mmoja ambaye alikuwa mchawi lakini baadaye amekuja kuokoka. Wengi sana wachawi ambao wameokoka huwa wanatoa hizi shuhuda. Ukiwasikiliza vizuri na ukiangalia na ukifundishwa vizuri na Roho Mtakatifu utagundua uchawi ni maneno tu. Kwa hiyo wanakutana pale, wanaanza kusema leo nimemleta mtoto wa fulani au mtoto si wa mjomba wangu au mtoto wa shangazi yangu, yule anajifanya amesoma sana, anafikiria atafika mbali, basi mimi nimemleta leo, nimekuja kumshitaki. Namshitaki kwa sababu yule ana akili nyingi, au kwa sababu mtoto wa mjomba wangu, labda natoa mfano, anafanya biashara huko mjini, amefanikiwa sana, kwa hiyo nimekuja kumshtaki mkuu ili tuweze kumdidimiza, tuweze kumshusha, kwani yeye ni nani hapa kijijini? Yaani vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo ukifikiria kwa undani, uchawi ni roho mbaya. Uchawi ni roho ya kwa nini? Uchawi ni watu tu wenye roho mbaya ya kutaka kuumiza watu wasio na hila, wasio na tatizo lolote. Tena si ajabu watu hawa wanaokuumiza ni watu ambao uliwahi kuwasaidia, ukawatumia na pesa, ulivyoenda kijijini ukawapelekea na sukari, ukawapelekea na sabuni, lakini hao ndio ambao wakikutana kwenye vikao vyao wanaenda kukushtaki, wanaanza kukuletea mambo yao. Sasa kikubwa kinachofanyika pale, nitakuja kuleta video nyingine siku nyingine, kwa sababu hivi vitu nimepitia baada ya kulogwa sana. Yaani ilibidi nianze kumuuliza Roho Mtakatifu, hivi ni nini huwa kinafanyika? Yaani kwa sababu vitu vilikuwa kweli havimove, unajua. Naweza nikapata kazi nzuri from nowhere ikakatika. Naweza nikafanya kitu kizuri nikagundua bonge la business idea ikavunjika. Lakini kabla haijavunjika, mara nyingi huwa naoteshwa ndoto. Unajua mimi napewa ndoto. Mungu huwa mara nyingi ananialert, anasema hello, hapa kuna mtu amefanya 1 2 3. Kwa hiyo nikiamka naanza kukata, kukanseli, kuvunja. Lakini sasa nilikuwa najiuliza huu uchawi huwa wanafanya nini? Kwa hiyo kuna siku nilikuwa nimelala, unaona? Nasema tutakuja tuongelee vizuri sana siku nyingine. Hii video naiandaa usiku tu, hapa nimekaa nimeona nirushe zangu video. Nilikuwa nimelala siku ya usiku. Nimelala nikaota mwanamke mmoja ameingia. Na ni yule yule mwanamke ambaye kwenye ukoo ni mchawi. Ameingia chumbani kwangu, akawa anaongea maneno ya laana za ajabu. Yaani alikuwa ananitamkia magonjwa ambayo ukisikia mpaka unatetemeka.
Lakini ndo magonjwa yalikuwa ananitamkia, upate hiki, upate hiki. Unajua mimi nimelala lakini naota, lakini kwenye usingizi ni kama ndoto, lakini kama vision, kama ndoto, kama maono. Nimelala lakini ninamuona yule mama amesimama mbele yangu, anatamka maneno mabaya, anatamka laana, maanake ananuiza, Upate magonjwa haya, upate hiki, upate hiki, hey, hey, hey. Akaongea maneno mengi. Unaona? Kwa hiyo alivyonuiza sana, baadaye nikaja nikastuka usingizini asubuhi. Sasa nikistuka mara nyingi huwa nakumbuka. Unaona, nilivyo sasa, ina maana Mungu wangu, huyu mama ndo kazi yake hii. Sasa nikwambie, huyu mama ameshanuizia watu mambo mazito kwenye ule ukoo. Watu wameumwa magonjwa ya kansa, watu wameumwa magonjwa ya kisukari wamekufa, watu wameumwa mahati hataki wamekufa. Yaani watu hawafanikiwi, hata usome mpaka PhD, ukifanya mchezo unageuka chizi. Yaani ni mambo mazito, lakini hii yote ndio kazi ya wachawi. Hawana jipya, kazi yao ni kulaani. Kwa hiyo uchawi ni nini? Uchawi ni maneno wanaoyatamka kwenye vikao. Ana astral project. Astral project ni yule mtu anayeingia kimazingaombwe kwenye nyumba yako, anakuja anakutamkia hapo hapo, yaani anakulaani. Yaani kazi ya mchawi ni moja tu, ni kukulaani kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaani anakurushia tu laana. Sasa mtumishi wa Mungu utafanya nini? Kwa mfano mchawi kama huyu ambaye 24/7 assignment yake, yani kazi yake kubwa yeye ni kukulaani, kukulaani. Yaani kuna vitu vingi Mungu alinionyesha. Kuna siku nyingine akanionyesha kuna karatasi limeandikwa lakini liko kama makaburini huko. Yaani ni kama eneo kama makaburi. Nikaa navuta karatasi naona limeandikwa listi ya vitu lakini imeandikwa kwa Kiarabu. Nikivuta naona listi zinaenda. Yaani nilikuwa navuta karatasi refu sana kutoka makaburini, kutoka kwenye kaburi. Navuta navuta, limeandikwa listi ndefu lakini iko kwa Kiarabu, lakini ni karatasi refu. Maana yake nini? Maana yake watu wamelogwa, including mimi labda. Tulilogwa tukaandikiwa hiyo listi ya mashitaka mengi, wakaenda wakatumbukiza kwa makaburi. Maana yake wamezika nyota, wamezika kazi, wamezika elimu, wamezika ndoa, wanazika kila kitu. Sio hivyo tu, yani kuna namna nyingi wachawi wako very creative, wanaweza wakakuzika, wanaweza wakakufungia kwenye chupa, wanaweza wakafanya chochote, yani chochote. Huo ndio uchawi, ndio maana inaitwa craft. Nitakuja tuongee vizuri sana siku nyingine kwamba jinsi gani wanafanya, na wewe kama Mkristo utumie njia gani ili kujitoa, kwa sababu ni rahisi tu. Unaona, wao wanafikiriaga kwamba ni ngumu sana, lakini ukishajua neno la Mungu anasema hatukosi kuzijua mbinu zao. Ukishajua mbinu zao ni very easy, unatoka. Kwa sababu wao wakifika pale wanachinja makuku, sijui manini, makondoo, sijui mambuzi, wanamwaga damu kwenye madhabahu yao, alafu wanaanza, unajua nani kule kwao wana altar. Haya yote yanafanyika kwenye madhabahu, ni altar kwa Kiingereza, wanafanyika kwenye madhabahu. Wanachinja sadaka, maana hiyo ni offering, wanatoa nani damu, wanaimba nyimbo zao, halafu wanaanza kutoa mashtaka, ndo maombi. Sasa kama ambavyo sisi watu wa Mungu waga tunaenda kanisani kwenye altar, tunatoa sadaka, tunaabudu, and then baadaye tunaanza kupeleka maombi mbele za Mungu. Na wao hiyo ni altar yao kwa Bwana Shetani. Wanampelekea sadaka ya damu, halafu wanaanza kumpelekea maombi. Sasa nataka fulani auawe, nataka fulani ashindwe maisha, nataka fulani asiolewe, watoto wa mama fulani wasiolewe, mtoto wa mama fulani ameolewa, nataka nimfunge kizazi, nataka si hivyo. Ndo mashtaka yao. Sisi kwetu tunakoenda kwenye madhabahu ya Mungu wetu huwa tunaomba Mungu tusaidie hiki hiki. Wao wakienda na wao wanaomba, lakini maombi yao ni ya distraction. Na ndio maana neno la Mungu linasema mwivi aje ili aibe, achinje na kuharibu. Wao maombi yao ni ya kuua, kuchinja, kuharibu. Sisi maombi yetu ni maombi mazuri. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio wachawi. Uchawi ni maneno, na vile vyote vikorombwezo vinavyofanyika ni katika kujaribu tu kunakshi nakshi, lakini kikubwa pale ni maneno ndio ambayo yanaenda. Sasa wakituma maneno, wakitoa sadaka, maneno yanaenda na nguvu za giza ambazo ni jini litatumwa, kama ni pepo litatumwa, Kama ambavyo sisi huku tukiomba kwenye watu wa Mungu, tukiomba mbele za Mungu, Mungu atakapojibu anatuma malaika aende akalifanikishe lile jambo. Maana anasema malaika wa Bwana huangalia lile neno ambalo Mungu ambalo unaomba, anaenda afanya. Kama ni mlango, malaika ataenda atafungua. Kama ni uponyaji, malaika wa Bwana atapeleka uponyaji, lakini kwa sababu ametumwa na Mungu. Na wao ni the same. Watakapoomba na kutoa sadaka damu na kupeleka mashitaka kwamba umeshtakiwa fulani na fulani asizae, basi jini au pepo lile ambalo liko responsible na kufunga kizazi linakwenda kwa yule mtu kutimiza ile assignment. Sasa yule mtu kama hana ulinzi wa Mungu ndo yanamkuta, unaona, yanamkuta hayo mambo, yanakuwa mazito. Ndo anaanza hapati watoto mwaka wa kwanza, pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka miaka 10. Asipostuka atazeeka, hatapata mtoto mpaka pale atakapogundua maisha ni ya kiroho zaidi. Atajua hapa sio sahihi, hapa kuna kitu kimefanyika ulimwengu wa roho. Na yeye akiingia kwenye ulimwengu wa roho ashindane. Anashindana. Kwa hiyo atakaposhindana manake ni warfare. Atakaposhindana ndipo tunasema ameingia kwenye maombi ya vita. Maombi ya vita manake unashindana nguvu za giza, nguvu za Mungu. Wewe unatumia damu ya Yesu, anatumia damu za wanyama. Unatumia neno la Mungu, anatumia maneno yao ya laana. Kwa hiyo hapo mnaingia kwenye mashindano, ndio yanaitwa maombi ya vita. Kwa hiyo kikubwa cha anachofanya ni kulaani. Tutakuja tuongee vizuri sana siku nyingine jinsi ya kuovercome maneno yao, sadaka zao kwa kupitia neno la Mungu na kwa kupitia damu ya Yesu. Lakini leo nataka nikwambie habari njema kwamba unajua kwamba mchawi una uwezo wa kumuua. Unajua unaweza kumuua. Wengi hawajui. Lakini mchawi anapokuja, mara nyingi wachawi wana tabia ya ku-astral project. Astral project, alafu watu wengi naona kama wanaichukulia kama ni kitu cha fashion ya sasa vijana wa siku hizi. Astral projection ni kitu kibaya sana. Ni kile kitendo cha mtu anaacha mwili anaenda kwenda kwa mtu, yani katika ulimwengu wa mtu, anaenda mwili unalala hapo, anaenda zake kwenda kufanya mambo yake. Sasa wachawi mara nyingi hiyo ndio njia wanaotumia. Hata wakienda kwenye vikao hawaendi na miili yao, wanaacha miili. Yani kama na mume anajua pale amelala, anakoroma. Mume asema mke wangu kachoka leo, hayupo, kaondoka. Ameacha mwili, ame astral project, ameenda na roho. Wanaenda kwenye vikao katika ulimwengu wa roho. Wakitoka hapo wanapanda nyungo. Hivi ingekuwa kawaida wanasema wanapanda ungo, wengine mifagio. Ingewezekanaje binadamu kupanda ungo akapepea? Kwa hiyo maana yake wako katika ulimwengu wa roho, wameacha miili, sasa ni roho ndo zinaenda. Unaona? Wengine wanaweza kusema nafsi, lakini mimi naweza nikasema ni roho zinaondoka. Zikishaenda huko ndo zinaenda kufanya uharibifu, ndo wanaenda kula nyama za watu, ndo wanaenda kuloga, wanaingia kwenye nyumba za watu. Wanakuja huko ndo kama yule siku nimeota usiku ananilaani. Na sio mara moja, nimeota mara nyingi. Lakini siku ndo niliota Mungu alitaka kunionyesha kwamba haya mambo kuna mtu yuko behind the scene ana kazi ya kulaani, ananuiza. Alinishushia laana hizo za hatari. Niliamka asubuhi nikasema we, labda kama damu ya Yesu haipo, lakini kama ipo halitanipata jambo hilo, halitakuwa, halitasimama. Neno la Mungu hilo. Kwa hiyo ina maana wao watakapotumia neno la kipepo, malaana yao, wewe tangua kwa neno la Mungu na damu ya Yesu. Imeisha. Tangua, amini, cancel assignment. Funga yale mapepo yao, yapige huko, yarudishe, yakafie huko mbali huko, unaona. Lakini namna ambayo unaweza kumuondoa mchawi kirahisi ni kukata connection. Ila kiukweli hairuhusiwi, yani kimungu, yani kiile fadhili na kwa rehema za Mungu sio vizuri kuua mchawi. Kwa sababu wachawi wengi ambao tunawasikia leo wameokoka ni wale ambao hawakukatiwa zile connection wakiwa wamesafiri katika ulimwengu wa roho. Watu hawakuwakatia, kwa sababu ukimkata hata rudi kwenye mwili wake, atakufa. Kuna kitu kwenye Biblia, ngoja niwasomea Mhubiri 12:6, anasema kabla haijakatika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani. Kwa Kiingereza anasema oh ever the silver cord be loosed or cut off, or the golden ball Be broken, or the pitcher be broken at the fountain, or the wheel broken at the cistern. Unaona? Anaendelea hapa kwenye Mhubiri 12:7, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Umeona? Kwa nini tunasema ni nani? Kwa sababu wale watu wakija kwenye nyumba yako kukuloga usiku, wakiingia ndani, wanapita kwenye kuta whatever, wanakuwa katika ulimwengu wa roho. Wameacha mwili lakini wanakuwa wamekuwa connected na mwili. Kuna kitu kinaitwa silver cord kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili nimeona hapa inaitwa kamba ya fedha. Ni kitu watu wa New Age wanaofanya mambo ya New Age wanaelewa. Kuna kitu kinamconnect, yaani hata kama ametoka lakini bado yuko connected na mwili wake huyu mchawi na kitu kinaitwa silver cord. Ina maana binadamu wote tuna kitu kinaitwa silver cord. Hicho kikikatwa tap, mchawi amekufa. Amekufa, yani ndo mwisho wake, hataweza kurudi, maanake ile connection imekatika. Kwa hiyo sio kwamba watu hawajui jinsi ya kuwaondoa hawa wachawi, wanaelewa, isipokuwa watu wananyamaza kwa sababu tunaamini katika rehema. Kwa hiyo unakuta mchawi amekung'ang'ania kama ruba, eh? Hata ukikemea kesho yupo. Hata mtu amekung'ang'ania kesho yupo, kesho kutwa yupo, mtondogoo yupo, yani yuko ameng'ang'ana, lakini asijue kwamba tunajua jinsi ya kukata ile silver cord. Nikikata ile silver cord, mchawi anakufa, hawezi kurudi kwenye mwili aliyouacha pale kitandani. Yaani roho yake itawayawaya, itawayawaya, ndo mwisho wake. Kule watasema alikufa usingizini. Hakufa. Kuna mtu alikata chup huko alikokuwa, alimkata chup, hakurudi tena. Wanazika mwili, ndo unakuwa mwisho. Kwa wachawi, pamoja na shughuli zote wanazofanya, lakini watu wana uwezo wa kukata ile kitu, isipokuwa kibibilia neno la Mungu anasema sisi watu wote, Yesu hakuja hapa ili watu waweze kufa, alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo nia na madhumuni ya Mungu ni watu wote tuweze kumjua, kwa sababu watu wote si wema, hata sisi tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaona, Paulo anasema wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa. Kwa hiyo hata hawa wachawi wanakusumbua, ni kweli. Tena ukifanya mchezo wanataka kukula nyama mpaka siku Mungu mwenyewe aruhusu. Ikifika mahali Mungu akisema inatosha, hukumu ni ya Bwana. Bwana mwenyewe atanyosha mkono, malaika wake wataondoa yule mtu. Maana wakiona huyu mtu ni tatizo. Kama mtu anaua mtu wa kwanza, anaua karibia watu wote ukoo mzima, sasa huyo ni mtu kweli? Mungu mwenyewe itafika mahali atamuondoa. Unaona? Kuna siku nilikuwa nimechoshwa sana na hawa wachawi, kusema kweli. Nikawa nimelala, niliomba maombi ya uchungu, alafu nilikuwa na bitterness, nilikuwa na uchungu moyoni. Lakini siku ile kwa mara ya kwanza nilisikia sauti. Nilisikia sauti, ilikuwa ya malaika ya Roho Mtakatifu au ya Mungu sijui. Lakini kwa mara ya kwanza nilisikia sauti imesema Zaburi 37, ilisema kwa Kiingereza Psalm 37. Unaona, nikastuka usingizini, nikaenda nikatafuta ile Zaburi. Kutafuta ile Zaburi, nikakuta pale kuna a lot of nani, kuna ahadi nyingi za Mungu, promise nyingi amepromise pale kwamba usikasirike kwa ajili ya watenda mabaya, kama vile majani ya kondeni watanyauka. Kama ambapo yani vile vitu vinanyauka ndivyo watakavyonyauka. Utaangalia mahali pao hautapaona tena, watachimba mashimo. Akasome Zaburi 37, ndio nilioambiwa. Ndipo siku hiyo nilipojua kumbe Mungu anaona, kumbe Mungu anajua. Hata wachawi wanapotusumbua wanakaa vikao, wanafunga funga, Mungu aliye hai anaona. Nyie Mungu yupo. Siku ile ndo nilipopata imani kwa mara nyingine kubwa, nikasema kumbe hii vita sio kwamba napigana mwenyewe, Mungu anaimonita. Yaani ni vita ambayo iko monitored kutoka mbinguni. Mungu anaona, malaika wapo. Kikubwa lazima mjue kwamba wachawi hawana jipya, wanatumia maneno, wananuiza, Wanatamka maneno mabaya, maovu, makubwa. Usipojua kuyatangua kwa neno la Mungu na kwa maombi na kwa imani, usipovaa silaha za Mungu kama ilivyoandikwa kwenye Efeso, lazima uvae silaha. Silaha ni pamoja na neno la Mungu, ni imani, ni utu wema, ni nini? Uwe mtakatifu, jitakase, omba rehema kila wakati, mwombe Mungu bila kuchoka, tumia neno la Mungu kama upanga. Mungu ni upanga ukatao kuwili. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko zote. Jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Pale Calvary, almost kila, sio almost, vitu vyote vilifanyika vikafutwa pale msalabani. Na uzuri neno la Mungu linasema ya kwamba tumeketi sahihi. Unapoenda kwenye maombi, omba from the heavenly places, yani umeketishwa pamoja na Kristo mahali pa juu, mbali zaidi ya miungu na uchawi na uganga. Kwa hiyo unapoomba, omba kwa imani ukijua kwamba unaomba kutokea juu, wako chini, from heavenly places. Kwa hiyo ni rahisi sana kushinda. Wewe uwe na imani, wewe shika neno la Mungu, wewe ukiomba mwamini Mungu, Mungu anasikia. Na ndio maana hata vitu ambavyo wanapanga mitego minini unakuta unavuka, wanakupangia hili, Mungu anafanya njia hii. Ndio maana anaitwa Yahweh, anayefanya njia pasipo na njia. Mungu awabariki sana. Ni usiku, nimechoka, lakini nilitaka kushare hii kwamba nyinyi watu wa Mungu mna nguvu kuliko wachawi. Neno la Mungu lina nguvu kuliko maneno yao. Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu yao inayonena uharibifu. Jina la Yesu lina nguvu. Aliye na sisi ni mkuu kuliko walio na wao. Walio na sisi malaika ni wengi kuliko walio na wao. Tena sisi Mungu wetu ni mkuu kuliko Mungu wao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kaa katika neno, maombi, endelea kumwamini Mungu, usiogope, endelea kumshika Mungu, na Mungu abariki sana. Muwe na wakati mzuri. Bye bye.